Yamhu Allahu ma yashau wa yuthbitu wa indahu ummul kitab. Kuna maneno Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameyazungumza, maneno ambayo ni ya kutisha, maneno ambayo mimi na wewe yafaa saa nyingine tukiyazingatia sana. Siku moja Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, wa inna ahadakum la ya'malu bi'amali ahli an-nar wa inna ahadakum la ya'malu bi'amali ahli an-nar wa inna ahadakum la ya'malu bi'amali ahli al-janna hatta la yabqa bainahu wa bainaha illa dhira'un fayasbiqu alayhi al-kitab fayamalu bi'amali ahli an-nar fayadkhuluha. Hakika mmoja wenu, hadithi hii ni ndefu lakini mwisho aishia hivyo. Mtume anasema hakika ya mmoja wenu kuna ambaye atafanya amali ambazo za watu wa peponi, kama vile leo sisi twaswali hapa, twafunga, wengine wafunga somo za sunna, pengine usiku amke usiku ukifanya ibada, unasoma Qur'ani, unajitahidi kufanya mema. Hizo ndio amali za peponi, hakuna zingine. Inna ahadakum la ya'malu bi'amali ahli aljanna, hakika mmoja wenu anafanya amali za watu wa peponi. Hata la yabqa bainahu wa bainaha illa dhiraa, mpaka isibakie baina yake yeye na pepo isipokuwa ni dhiraa. Dhiraa hapa ulama wametafsiri ni mauti, vile anavyofanya kilichobakia, lau atakufa namna ile, yeye yuenda peponi. Fayasbiku alayhi alkitab, mara maandishi aliyoandikiwa yakamtangulia. Fayamalu biamali ahli nari, akaandikiwa akafanya amali za watu wa motoni. Fayadkhuluha, maandishi yale aliyoandikiwa. Kumbe si kila ambaye ameandikiwa motoni kwamba yeye ni motoni kwamba atafanya amali za motoni moja kwa moja. Pengine mtu ameandikiwa ni mtu wa motoni, lakini kumbe utamuona msikitini waswali, kumbe utamuona Ramadhani wafunga, kumbe utamuona pia watoa sadaka, kumbe utamuona kwenye mijumuiko ya Waislamu, lakini kwa sababu ameandikiwa mwisho wake ni mbaya, fayamalu biamali ahli nari fayadkhuluha, akaja yeye akafanya mambo ya watu wa motoni na ikawa akaishia namna hiyo, na akafa hajakuwa yeye ni katika watu wenye kwenda motoni, waliyadhu billah. Ikiwa hali hii yaweza ikampata mtu yoyote, si kwamba ameandi maneno haya yanamhusu ambaye si Muislamu, yamhusu mtu ambaye pengine ni Muislamu. Ndio maana siku moja Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliulizwa swali kuhusiana na mwanamke ambaye yeye ni khamsa salawati, aswali swala zote tano, tena anaswali suna nyingi, tena anafunga somo ya faradhi, anafunga somo za sunna, lakini mwanamke huyo makadiri aliyoandikiwa alikuwa ni mwovu, hana ujirani mwema na majirani zake, hana uhusiano mzuri na watu ambao wako karibu na yeye, akiwaudhi majirani zake. Mtume akasema hiya finnar, mwanamke huyo ni wa motoni. Angalia swala zake, saumu zake hazikumsaidia, akawa yeye ni mwenye kwenda motoni. Kwa hiyo yawezekana mtu akawa yeye akawa ni mwenye kuyafanya mema, lakini mwisho wake akaishia kwenda motoni. Ndio maana sana sisi Waislamu watakana ukiomba katika dua zako, hata kama ni kwa lugha unaoifahamu, umwombe Mwenyezi Mungu, ya Rabbi nipe husnul khatima, e Mola wangu nipe husnul khatima, kwa sababu innamal a'malu bihawatimiha, Mtume amesema innamal a'malu bihawatimiha. Mungu sana haangali huku mwanzo ulikotoka. Kama Mungu anaangalia tulikotoka wengi, basi usalama hatuna. Sote hapa hakuna yoyote ambaye yuko salama. Mungu akiangalia wewe kuanzia ni barobaro ulifanya nini, basi hakuna mwenye usalama. Lakini kwa nini Mungu aangalie mwisho? Yawezekana kwenye ujana wako ulikuwa na matatizo, ujana ulikughilibu, uliyafanya yale uliyofanya.
Mungu anaanza kuangalia ujana, tuachilie mbali, tuangalie huyu mtu utu uzima wake ukiingia atakuwaje? Je, atakuwa amepoa? Je, atakuwa amebadilisha mtindo wake wa maisha? Ule utu uzima wako bado una mambo ya kupiga chenga, bado Mungu huangalia, wacha niangalie mwisho wake, ule umri wake wa mwisho, wakati atakapokufa atakufa namna gani? Ndiyo sana atakana tumwombe Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima. Husnul khatima ni kwamba wewe haijalishi ulivyoanza, lakini umuhimu unamaliza namna gani. Huko kumaliza ndiko ambako Mwenyezi Mungu atakuzingatia zaidi. Wewe unakufa ni mwema, ukifa ni mwema, basi ndiyo hayo. Fayasbiku alayhi alkitab. Yule mtu alifanya amali za watu wa motoni, alifanya amali za watu wa peponi, lakini maandishi ambayo ameandikiwa, na kwa vile yeye hakumwomba Mwenyezi Mungu dua kama hizi, kama vile tulivyosema hapa, Allahumma in kunta katabtani, e Mola, kama umeniandikia mimi indaka fi ummi alkitab, katika hicho ummi alkitab ambacho kiko na siri zako, kama umeniandikia shaqiyan, kuwa mimi labda ni mwovu na uovu wangu labda utadhiri labda mwisho mwisho hivi sasa, inawezekana wewe uovu hauonekani, kila mtu akiona mashallah fulani ni mtu mwema, fulani mashallah anajitahidi, lakini haujui mwisho wako uko namna gani. Sasa tulimwambia Mwenyezi Mungu, e Mola, kama umeniandikia mimi shaqiyan, kuwa mimi ni mwovu, au mahruman, au umeniandikia mimi ni mwenye kunyimwa, mwenye kunyimwa rehema zako, mwenye kunyimwa neema zako, au matrudan, au mwenye kufukuzwa kabisa kutokamana na rehema zako, kama vile shetani alifukuzwa. Ndio maana unaposoma, unapomlani shetani unasema nini? A'udhu billahi minash shaitani rajim. Arrajim maana yake mwenye kufukuzwa. Shetani alifukuzwa kutokamana na rehema, tena kufukuzwa ambako ni kwa milele. Alifukuzwa. Hivi sasa shetani yeye haangaliwi na Mwenyezi Mungu na jicho la huruma kabisa, na atakaporudi siku ya Kiyama, yeye ni katika wale wenye kuadhibiwa adhabu kali tena milele. Sasa pia katika wanadamu kuna wanadamu ambao ni maharuman, kuna wanadamu ambao ni matrudan, kuna wanadamu ambao au mukattaran, au mwenye kubaniwa baniwa. Kuna kubaniwa, hii inahusiana na mambo ya riziki. Mukattaran alayya biriziki, au ikiwa wewe Mwenyezi Mungu umeniandikia riziki yangu ni ya kunibana bana sana, ya Rabbi, hebu fungua fungua angaa, kwa sababu kama ni kubana karibu watu wote hivi sasa wamebana, lakini huku kubana pia kumetofautiana. Kuna yule ambaye amebana hata pumzi hana, kuna yule amebana hajui chai yake atakunywa vipi, hajui lunch kama atakula, hajui chakula cha usiku, yaani akipata mlo mmoja hajui kama atapata mlo mwingine. Kuna mwingine labda katika maisha yake akipata riziki siku moja pengine ndio bye bye, hakuna tena namna nyingine kupata nyingine. Ama pengine kwa siku mbili yawezekana akala leo, kesho akawa yeye na muda ni mtu wa kushinda na maji. Haya maisha yako ndugu zangu Waislamu, kama huyaishi wewe usifikiri kuna watu hawayaishi maisha kama haya. Au mukattaran alayya fi rizqi, au mwenye kubaniwa riziki. Ndio namwambia Mwenyezi Mungu, Allahumma bifadlika shaqawati, kama kuna hayo umeniandikia na mimi si adui, hebu nifutie uovu wangu wa hirmani na kunyimwa, wa tardi na kufukuzwa, wa iktara riziki, na kama kuna mbano katika riziki ya Rabbi, basi inakuomba untilie usahali, wa athbitni indaka fi ummi kitabi saida, kinyume chako unipe unifanye mimi ni saida mwema, maruzuka mwenye kuruzukiwa, muwafaka lil khairat, niwe mimi ni mwenye kuwafikiwa kufanya mambo ya kheri daima. Ndio ikaja hiyo dalili, fa innaka kunta wa qawluka alhaqu yamhu Allahu ma yashau wa yuthbitu wa indahu ummul kitab. Ile tuliyosoma hadithi ya Mtume ambayo ameizungumzia yanahusiana na maneno haya ambayo tumeyaomba sasa hivi, kwamba fayasbiku alayhi alkitab fayamalu biamali ahli nnari fayadkhuluha. Alafu Mtume akazungumza tena, wa inna ahadakum la yamalu biamali ahli nnari, kuna mwingine ambaye utamwona afanya amali za watu wa motoni, haswali, yeye ni mlevi, Yeye ana uhuni wa kila sampuli, washerati wa kila sampuli. Usimjaji ukasema yule fi nari jahannama, huyu bwana huyu ashalaaniwa, huyu motoni huyu. Usimjaji namna hiyo, hujui Mwenyezi Mungu amemwandikia nini. Kuna zaidi ya hawa watu ambao yeye jana pengine alikuwa pengine mahali pengine akasema Mungu amezaa, Mungu ana mtoto, akafanya. Kuna mwingine labda jana yake alikuwa akiamini ng'ombe ni Mungu. Kuna mwingine anaamini jana yake kuwa yeye anaamini hakuna Mungu kabisa. Lakini pamoja na hivyo pia usimhukumu, kwa sababu hujui Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemwandikia nini baada ya hapo. Ni wewe uijali nafsi yako sana, umuombe Mwenyezi Mungu kama uko kwenye wema audumishe wema wako, na yule umuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amjalie kuongoka. Kwa sababu gani? Kuna mtu ambaye Mtume amemweleza, wa inna ahadakum la ya'malu bi'amali ahli nar. Kuna mtu ambaye amefanya amali za watu wa motoni, anafanya amali za watu wa motoni, amali za watu wa motoni kama vile tunavyozijua zote, tunazozifahamu, unazozijua kwenye kichwa chako. Shirki ni amali za watu wa motoni, kuacha swala ni amali za watu wa motoni, kuzini ni amali za watu wa motoni, na mambo mengine mengine machafu machafu, amali za watu wa motoni. Yeye akafanya amali za watu wa motoni hata la yakunu bainahu wa bainaha illa dhira, mpaka ikawa hakuna nafasi baina yake yeye na moto isipokuwa ni kifo tu. Dhiraa hapa ni kifo, bimaana lau atakufa namna ile, yeye huenda motoni. Fayasbiku alayhi alkitab, mara maandishi yakamtangulia. Fayamalu biamali ahli aljanna fayadkhuluha, mara akawa mwema. Fayamalu biamali ahli aljanna fayadkhuluha, akawa yeye wafanya amali za watu wa peponi, akawa yeye ni mwenye kuingia peponi. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, ndio maana sababu hii kwamba sisi tunapomwomba Mwenyezi Mungu tumwombe kwa yakini Mwenyezi Mungu kwamba Mwenyezi Mungu yasikia na yajibu dua zetu, na inshallah mimi nina imani na sote tuwe na imani hiyo kwamba hii dua tuliyoiomba hapa imefanya kazi, kila mmoja imemfanyia kazi kwa upande wake, ila tu masharti wewe ukimwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala usimpe Mwenyezi Mungu tenda kwamba nishamuomba nataka nione kwamba Mungu atanifanyia lini lile ninalolitaka. Wewe ukimwomba Mwenyezi Mungu, muombe Mwenyezi Mungu ushike shughuli zako. Kuna kisa ambacho kimesimuliwa katika salafu na swali, ijapokuwa baadhi ya watu hawaamini, lakini mambo yalikuwa yakitokea sana ulimwengu huu ambao, lakini kitambo kidogo. Kuna bwana mmoja Mwenyezi Mungu amempa kabuli ya dua, kila anachoomba hupata, lakini maombi yake haombi vitu ovyo ovyo, huomba mambo ambayo ni sawa sawa, huombea watu na shida zao, akienda akiombea Mwenyezi Mungu huwakidhia saa hiyo hiyo, au baada ya muda wale mtu akimwombea Mwenyezi Mungu anamkidhia mahitaji yake. Sasa ikawa kuna bwana mchunguza, amesikia fulani ni kabuli dawa, mtu akiomba dua hujibiwa. Sasa akawa yamchunguza huyu bwana, anasemekana dua zake zajibiwa, wacha nichunguze dua hujibiwa namna gani, anaomba vipi? Basi waliposwali swala ya dhuhuri, watu wakatoka kenda zao, na yule bwana naye akaswali suna zake. Alipomaliza kama vile tulivyoelezea siku ya Ijumaa kwa wale ambao walioswali Ijumaa hapa, na tuliswali tukawa na Ijumaa mbili tukielezea fadhila ya Lailatul Nisfi min Shaaban, na kwa sababu adhana imefika iko karibu, tumeona angalau tuendelee kueleza machache kuhusiana na usiku huu mtukufu wa Nisfi Shaaban. Ndugu zangu Waislamu, kwanza tumesoma aya ndani ya Qur'ani iliyosema yamhu Allahu ma yasha'u wa yuthbit wa indahu ummul kitab. Kila mwanadamu aliyekuja duniani aliandikiwa mambo manne.
Hilo halina shaka, kwa hadithi ambayo ni sahihi. Mtume sallallahu alaihi wasallam ameandika mambo manne kwa kila mwanadamu aliyekuja duniani. Tunaposema kila mwanadamu, ni mwanadamu yoyote, sio Muislamu wala asiyekuwa Muislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema wakati mwanamke anapokuwa mjamzito, mwanamke yoyote, na mimba ikafika miezi 4, Mwenyezi Mungu humtuma malaika. Malaika yule huja kuandika kwa yule mtoto ambaye yuko ndani ya tumbo la mamake mambo manne. Humwandikia ajali yake, humwandikia riziki yake ambayo ataishi nayo hapa duniani. Tunaposema riziki ni mfumo wa maisha yake, vile ambavyo kile ambacho atakachokipata kuanzia yeye ni mdogo mpaka atakapokuwa mkubwa, atakuwa tajiri au maskini, atakuwa ni mwenye kupata au mwenye kukosa, atakuwa ni maisha ya kawaida au maisha yake atakuwa ni ya dhiki. Ataandikiwa riziki yake, ataandikiwa ajali yake. Baada ya riziki yako kuna siku utaondoka duniani. Je, utaondoka na ajali gani? Bali si ajali hiyo tu, na ajali zake zote ambazo huzipitia yule mwanadamu. Mwanadamu kabla ya kufariki kuna ajali nyingi anazozipata. Mtu hakati na wembe katika kidole chake, mtu hadungi na msumari, ile ni ajali imeandikwa. Hakuna ajali yoyote ambayo itampata mwanadamu ambayo haikuandikwa. Hata kama ni kutembea mahali ukakuruzwa na kijiti kilicho kwenye ukuta wa mtu, pia hiyo ni ajali imeandikwa, si mambo tu yanakupata kibahati mbaya. Kwa hivyo, lakini ajali haswa iliyokusudiwa, ajali yake ya kuondoka duniani, je, ataondoka na ajali gani? Huwa ishaandikwa. Sisi tuishi duniani sote hapa hatujui tutaondoka namna gani. Kama ni ugonjwa wa kawaida, mtu afe aondoke akiwa yuko kitandani, au ataingia barabarani ikawa ndio mwisho wake, au atapata safari ya nje anguke na ndege, au atakwenda baharini kuogelea ndio mwisho wake wa maisha. Ala kuli hali, hakuna mtu anajua ajali yake, lakini kila mtu ashaandikiwa ajali yake. Vile vile huandikiwa mtu saidun au shaqi, huandikiwa mtu kuwa ni mwema au mbaya. Yawezekana mtu akaandikwa ni mbaya, yawezekana mtu akaandikwa ni mwema. Kwa hivyo kila aliyekuja duniani huwa ashaandikiwa mambo hayo manne, lakini yamhu Allahu ma yashau wa yuthbit, Mwenyezi Mungu hufuta au hufuta kile anachokitaka alichomwandikia mwanadamu, wa yuthbit, au akabakisha akathibitisha vile vile alivyokuandikia. Wa indahu ummul kitab, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anacho ummul kitab, kitabu ambacho ndio ummu, yani kilichoandika makadiri zote. Kwa hivyo sisi hapa tunapoishi tayari tuko katika hali kama hiyo, hatujui ajali zetu, hatujui riziki zetu zimeandikwa namna gani. Ni kweli unapata, hata Mwenyezi Mungu anasema nini? Wama tadri nafsun madha taksibu ghada, haijui nafsi utachuma nini kesho. Wewe utajali mshahara wako, mimi nafanya kazi nalipwa mshahara kiwango fulani mwisho wa mwezi. Hiyo ni kitu ambacho kiko katika mpangilio wa maisha yako, Mungu amekuletea ufanye kazi upate mshahara kadhaa, lakini kuna zinazokuja na jua na juu hizo huzijui. Ndiyo maana Mwenyezi Mungu akasema wama tadri nafsun madha taksibu ghadan, wewe hivi haujui wewe utapata nini kesho. Kuna wakati wewe umeamka huna chochote, Mwenyezi Mungu akakujalia kabla jua halijatwa ukapata. Zile ni katika zilizoandikwa na Mwenyezi Mungu na hazipiti. Katika tauhidi tuambiwa ilam anna ma asabaka lam yakun liyukhtiak, chochote ulichoandikiwa kwako utakipata, hauwezi ukakikosa. Mwenyezi Mungu akikuandikia utapata kitu fulani, iwe pesa, iwe neema, iwe chochote, lam yakun liyukhtiak, basi hicho hakitakukikosa, kiwe kizuri au kibaya. Wama akhtaka lam yakun liyusibak, na chochote Mwenyezi Mungu alichokuandikia utakosa, hupati. Pengine umesikia mahali fulani kuna senti za gawanywa au kuna senti ambazo zitagawanywa.
Basi yawezekana ukarauka na usipate. Mfano mzuri tu wa kawaida, mfano haya, kulikuja ukatoka fomu za basari. Fomu za basari, kuna watu walilala uwanja huu, zile za CDF, na pengine kuna watu walilala pale uwanjani hawakupata zile fomu. Mtu amelala uwanjani na hakupata, na mtu amelala nyumbani kwake, ameenda pale saa 2 na akapata fomu. Amelala nyumbani kwake akaenda saa 2 na akapata fomu. Siku ya basari za kaunti, kuna watu nasikia walilala pale kwenye ofisi hizi zote za waheshimiwa wote wa wodi zetu hizi, na kuna watu hawakupata, na kuna watu walilala nyumbani walipata zile fomu. Kwa hivyo hii ni katika mifano midogo midogo. Hata riziki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala si kwamba wewe utaipata kwa juhudi yako kubwa, eti mbio nyingi sana itakuwa wewe ndio utapata. Kama kuna watu wangekuwa basi wana haki kwa matajiri zaidi, ni wale wanaorauka saa 9 za usiku, saa 8 wakiraukia Kongowea sokoni, na wanapobeba mizigo, angalia zile spidi walizonazo, kama uko mbele watukanwa tena, wana maneno makali makali kweli kweli. Tena mtu akibwaga mbio anawahi tena kwenda kuwahi mzigo mwingine, lakini pamoja na mbio zote zile, kwa siku moja pengine apate 300. Pamoja na mbio zake zile, akizihisabu zile pesa anazopata kwa mwezi mzima, labda kwa shughuli ile yake ya sokoni, labda ni shilingi 20,000, 25,000, tena kwa kutoka jasho lingi. Na kuna mtu anaingia ofisini pale tena pengine haingii mapema kama hivyo, ameshika tu vidude tu vya kompyuta, anageuza geuza ile mouse, anafanya mambo yake pale, mwisho wa mwezi anakula 700,000, ma air conditioner sijui nini, yani kazi ambayo haimtoi majasho, anatengeneza pesa nyingi. Kumbe kwenda mbio nyingi sio kupata riziki kubwa, na kutoenda mbio nyingi kuwa sio maana kwamba wewe utapata riziki ndogo. Lakini huyo ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ana uwezo wa kumgawanya yeyote anayemtaka vile anavyotaka. Kwa hivyo, ili pia maisha yetu yaende, ndugu zangu Waislamu, yatakana pia tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ikiwa kuna chochote ambacho Mwenyezi Mungu ametuandikia kilicho kinyume na makadiri yake, kilicho kinyume na yale ambayo Mwenyezi Mungu ametupangia, basi Mwenyezi Mungu, kitu kilicho kinyume na yale ambayo labda pengine ni mazuri, basi Mwenyezi Mungu atufutie, kwa sababu mwenyewe Mwenyezi Mungu sema yamhu Allahu ma yashau wa yuthbitu wa indahu ummul kitab. Inshallah tutaadhini, baada ya adhana tutaelezana machache, alafu inshallah tuswali.